Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam ajma'in. Wa ba'd. Almar'atu salihah laha makanatun 'azimah 'inda rabbiha. Waislamu, mwanamke mwema ana nafasi kubwa sana mbele ya Mola wake ikiwa atafanya haya mambo manne. Haya mambo manne yatamfanya awe na nafasi kubwa na yatamfanya awe na utukufu mbele ya Mola wake. Laqad akhraja Ibn Hibban والطبراني في المعجم الأوسط من حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا صلت المرأة خمسها وصامت شهرها وحصنت فرجها وأطاعت زوجها قيل لها ادخلي الجنة في أي أبواب الجنة شئتي. Nafasi ya mwanamke mbele ya Mola wake inapatikana katika haya mambo manne. Twafahamu kwamba mwanamke ana nafasi kubwa katika mchango wa kuilea jamii na katika mchango wa kuharibu maadili ya jamii. Sasa mwanamke asipokuwa mwema akawa muovu, basi fahamu ya kwamba huyu atakuwa hana heshima na nafasi kubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ar-Rasulu sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, idha sallatil mar'atu khamsaha, mwanamke atakaposwali swala zake tano, akaswali swala tano ndani ya nyakati zake, kwa sababu Allah ametutaka sisi tuswali hizo sala tano ndani ya nyakati zake. Akasema, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, swala inatakiwa iswaliwe ndani ya nyakati na sio nje ya nyakati. Na ndiyo maana masharti ya swala yatakikana uswali ndani ya nyakati. Na hili ni angalizo kwa wale wanaokuwa hawafuatilii nyakati za swala, isije ikatokezea wakawa wanaswali nje ya wakati, kwa sababu majira huwa yanabadilika, imma wakati wa saif, wa shita, wal kharif. Nyakati nne hizi za mwaka huwa majira yanabadilika. Kwa hiyo unatakiwa wewe ufahamu muda huu swala inaingia muda saa ngapi, dakika ngapi, lakini pia ufahamu inatoka wakati gani na saa ngapi. Kwa hiyo wewe watakiwa uswali ndani ya nyakati, ambapo ukiangalia sifa hii ya kusali ndani ya nyakati, wanawake wengi wanakuwa ni wazembe na wavivu mno. Wana tabia ya kuzembea na kusema nitaswali baadaye. Anajali kazi zake, anaacha kujali nyakati za Allah tabaraka wa taala aliyemuumba. Sasa mwanamke ili apate heshima na awe na daraja kwa Allah, anatakiwa aswali swala ndani ya nyakati zake. Kisha akasema wasamat shahraha, na akafunga mwezi wake mtukufu ambao ni mwezi huu wa Ramadhani, akafunga pia ni katika moja ya kumwekea heshima mbele ya Allah tabaraka wa taala. Wahassanat farjaha, na akahifadhi tupu yake kwa kuto kufanya maasi kama zinaa.
au sihaq, usagaji, au kuingiliwa mbele au nyuma. Ikawa mwanamke amejihifadhi tupu yake kutokana na mambo haya, basi atapata heshima kubwa mbele ya Allah na atakuwa ni mwanamke mwema ambaye ni mwalimu katika jamii. Akaendelea Mtume akasema wa ataati zaujaha, na akamtii mumewe. Hili ni jambo la nne ambalo wengi katika wanawake wanaona kumtii mume, baadhi ya wanawake wanaona kumtii mume si katika jambo la lazima, bali ni jambo akiamua yeye mwenyewe basi analifanya. La, mambo hayako hivyo. Ikiwa wewe utamwasi mumeo, basi fahamu wewe si mwanamke mwenye heshima katika dunia, na wewe ndiyo muharibifu mkubwa wa maadili katika jamii. Mwanaume anatakiwa alewazwe. Sasa wewe unapomvuruga, fahamu ya kwamba umevuruga jamii. Hawa ndio wanatoka kwenda katika jamii, nyinyi mnabaki mmetulia. Sasa wewe watakiwa umtii. Suala la mwanamke kumtii mumewe ni suala la lazima, sio ombi. Na ulazima huu hajatoa mume wala hajatoa baba yako, katoa Allah tabaraka wa taala. Watakiwa umtii mumeo katika mambo ya taallaq, yanayofungamana na sheria, sio mambo ambayo yanafungamana na maasi. Hakuna kumtii kiumbe katika kumwasi Allah. Ikiwa mumeo atakuamrisha jambo la kumwasi Allah, sheria inakutaka ukatae na usimtii. Hii sheria ndio imekutaka wewe mwanamke umtii mumeo katika yepi? Katika mambo ya maadili, mambo ya kisheria yanayofungamana na Allah tabaraka wa taala na dini ya Uislamu. Ukiona wewe mumeo anakuambia uswali ndani ya nyakati, hili ndiyo jambo zuri na ni bora, na ndio sheria inakataka hivyo, inakutaka wewe ufanye hivyo. Akikwambia uswali tarawehe ni bora. Akikwambia acha kuangalia masizoni, acha kuangalia ma TV, acha kucheza karata, acha kuangalia mambo ya ajabu katika simu yako, hili ni jambo bora, kwa sababu maamrisho yapo katika aina mbili. Kuna maamrisho ya kuamrisha kufanya na kuna maamrisho ya kuamrisha kukataza. Al-amru wan-nahy, maamrisho ya kuambia wewe ufanya hivi, na hile jambo likawa lipo katika mizani ya kisheria, wewe mke unatakiwa ufanye, na wala usiangalie hili jambo amesema ni katika wakati gani. Inawezekana kakosea usulubu ule, una namna ya kukufikishia wewe, lakini angalia lilokufikishia, je, lipo katika mizani ya kisheria? Lakini kadhalika katika upande wa makatazo, wanawake kuweni mnakatazika. Ikiwa atakwambia acha jambo hili, basi usifanye, sawa sawa akiwepo au asiwepo. Ikiwa utafanya hivyo, basi wewe utakuwa na nafasi kubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Na faida ya haya, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, qila laha, ataambiwa mwanamke hiyo, udkhili jannata, ingia wewe peponi. Hii ni faida ya mwanamke atakapofanya haya mambo manne. Ingia peponi katika ile milango 8 ya pepo. Min ayi abwabil aljannati shi'ti, mlango wote utakuwa unamwita wewe, ingia kupitia huu, ingia kupitia mimi, kupitia mimi. Na kwa nini aitwe? Kwa sababu alikuwa ametekeleza haya mambo manne ambayo tumeyasoma katika hii hadithi ya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hivyo ni kunasihini Waislamu wa mama wa Kiislamu, kuweni na nafasi mbele ya Allah kwa kutekeleza haya mambo manne yanayopatikana katika hii hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini ukienda kinyume, fahamu ya kwamba wewe utakuwa ni mwanamke usiokuwa na heshima katika ulimwengu, na mbele ya Allah tabaraka wa taala hautakuwa na heshima. Heshima haipatikani kwa matashi yako wewe, wala haipatikani kwa maelekezo na umbea umbea kati ya wanawake. Heshima inapatikana mbele ya Allah kwa kufuata maamrisho ya Allah na kukatazika na makatazo ya Allah tabaraka wa taala.
Naktafi bihadha alqadar wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa jazakumullahu khair.